Muonekano kwa style yote ni kitu positive sana upande wa mavazi, the way ambavyo unajikeep kama ID ili shabiki amtambue kabisa kwamba huyu ni star. Kuna ambao huwa wanaamua pia kutoboa pua, sijui tunaona watu wanaweka dreads, wanafanya this and that ili mradi tu kuweza ku look good, na kuna wengine ambao waamua pia kuweka grease kwenye meno yao ili mradi tu kuweza kutengeneza muonekano ambao ni hali, muonekano wa kistar. Ukimtizama mwimbaji Chris Brown kutokea State, pia upande wa muonekano jamaa wanahusu mavazi, lakini pia wana tattoos na pia kuna muda wanabadilisha hata rangi ya nywele ili mradi tu kuweza kutengeneza muonekano fulani hivi ambao shabiki aweze kumchoka kumtizama. Sasa kupitia ukurasa wa dokta maarufu ambaye huwa anahusika sana na masuala ya meno kuweka grills, mastaa kubwa pale State aitwaye Dr. Thomas Cornell. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa dokta huyo Thomas Cornell ameweza kuachia picha tatu ambazo zinaonyesha muonekano mpya wa msanii Chris Brown baada ya kununua grills zenye thamani ya dola 100,000 za Kimarekani sawa na pesa za Kitanzania milioni 231. Hizi ni grills ambazo zina cover meno 28 kinywani, na tumezoea kuona mastaa wengi hasa rappers kwa state utakuta akiweka grills basi ni kwa meno ya mbele tu hapa. Ukiangalia vizuri, ukiangalia huku kwa ndani kidogo unakuta grills hazipo, lakini Chris Brown ameamua kucover meno 28 na kubakiza machache, yani kwa upande wa magego. Sasa kitu kingine, Dr. Thomas ametolea maelezo na kusema kwamba grills hizi ni za kitofauti sana, kwani zimekuwa designed na sumaku ili kuweza kumwezesha Chris Brown kuzungumza kawaida, ama anapokuwa on stage kuperform ana uwezo kuvaa hizi grills na zisiweze kumletea shida yoyote upande wa matamshi. Kama ulikuwa fahamu, watu wengi ambao wanavaa hizi grills huwa wanabadilisha kidogo aina ya uzungumzaji, utakuta si ya. For instance, hata ile clip video ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ikisambaa sana ama Gogera, ukiitizama vizuri alikuwa amevaa grills. Sasa kwa asilimia kubwa huwezi kusema kwamba jamaa alikuwa amebadilisha tonation upande wa uzungumzaji, but grills in some ways zilikuwa zimebadilisha uzungumzaji wake, so lakini imekuwa ni tofauti kidogo kwa hizi grills za Chris Brown ambaye yeye zinamwezesha kuzungumza kawaida bila kubadilika uzungumzaji, matamshi, lakini pia hata akiamua kufanya performance na hizi grills kinywani hazimletei shida yoyote, anafanya performance vizuri tu, anaimba na anafanya chochote kile. Kwa hapa Bongo kidogo tumeona ni mastaa wachache ambao wana hizi grills. Tuliona kwa Diamond Platnumz and way back tulikuwa tukiona pia msanii AY akivaa, lakini kwa state asilimia kubwa ni rappers ambao wanapenda kuvaa hizi grills, but kwa sasa hivi pia kuna mabadiliko kidogo. Unaona hata sasa hivi msanii Chris Brown pia anahusu all in all kuweza kutengeneza tu muonekano mwingine na kuweza kuwa na mvuto zaidi kwa watu ambao wanamfuatilia hasa mashabiki zake. Just imagine zaidi ya pesa milioni 200 na ushee hivi zimeweza kutembea tu kwa ajili ya kuweka nakshi kwenye meno. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.